Tumetoka kwenye 4 tumekwenda kwenye 5. Ni matumaini yangu kuna watu wametafakari kwa kiwango cha kutosha. Walipoanza 4 wamejisahihisha kwa kiwango cha kutosha, na imani sasa wanajipanga vyema tarehe 1 kuendelea vizuri zaidi kwa yale ambayo wanayafanya kwenye harakati zao za maisha. Niwaunge mkono kutokana na kujipanga kwao vyema ili wafikie kwenye lengo wanalokusudia. Sintokuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza katika siku ya leo. Mwaka wangu mimi ni mwezi, bado miezi miwili ndio hupata fursa pana zaidi ya kutafakari kwa kiwango cha kutosha na kuchukua hatua madhubuti na kumwomba Mungu ajalie unaokuja niwe vyema zaidi. Ni mtazamo wangu, kama ninavyoheshimu mtazamo wako katika kipindi ambacho sasa tumekimaliza, lakini sasa tunakianza upya. Nilikuwa na mambo mawili tu ya kuzungumza. Jambo la kwanza, tuna kila sababu ya kuwa makini kwenye kila tunalolifanya katika harakati za maisha yetu. Tusifanye kwa ushabiki, lakini lazima tujue sisi ndio tunaathirika zaidi. Ni vizuri ukajitambua, ni vizuri ukamtambua mwenzako, ni vizuri ukadhibiti hisia zako, ni vizuri ukamwokoa mwenzako katika safari ya maisha yako. Kama haukufanya hivyo, inawezekana ukaingia kwenye changamoto itaopoteza muda wako katika harakati za maisha yako. Na unavyopoteza muda wako hujiathiri wewe peke yako, unaathiri nguvu ya familia yako, lakini unaathiri nguvu ya taifa lako. Ni vizuri sana ukajitambua, ni vizuri sana ukamtambua mwenzako, ni vizuri sana ukadhibiti hisia zako. Inawezekana unampenda sana, unamjali sana, una hamu naye sana. Si vibaya kufanya hivyo au kufikiria hivyo, lakini ni vizuri zaidi ukajua mazingira yake, ukajua afya yake, ukajipanga namna ya kuishi naye vyema kama anajitambua na anatambua anachotakiwa kufanya ni nini. Naamini kwa kila Mtanzania na kila mwana Afrika lazima afanye tathmini alipotoka, alipo na anapoelekea, kwa mujibu wa kutoka kwenye namba ambazo tumezizoea. Tumetoka kwenye kuhesabu 4, tunakwenda au tupo sasa kwenye kuhesabu 5, na wataobahatika au tutaobahatika tunaweza kwenda salama zaidi na tukahesabu namba nyingine. Tumuombe Mungu atujalie tuwe miongoni wataofika katika namba nyingine. Nitoe ufafanuzi kutokana na simu niliyopigiwa na kijana, kama si Uingereza ni Burundi, sikuikariri namba yake vizuri, sikuinoti vizuri namba yake. Anasema T.R.Msigwa, kuna mtu ameandika YouTube kuwa ametumia dawa kwa mwezi na wiki 2 lakini hajapata mafanikio. Nikamwambia nikipata fursa nitalifafanua hili, lakini jana sikupata fursa. Leo nimepata fursa ya kuzungumza, nikaona ni vyema nilifafanue hili au nilielezee hili. Kwanza lazima utambue Hakuna duniani dawa yoyote inayoweza kumtibu mtu yoyote na wakati wowote. Tuna dawa za malaria, lakini kila mwaka tunapata hesabu ya waliokufa na malaria. Lazima ulijue hilo. Tuna dawa ya magonjwa mengine na bado tunapoteza ndugu zetu, binadamu wenzetu, marafiki zetu, kaka zetu, baba zetu na kadhalika, wakati dawa zipo. Dawa ni kitu kingine, uhai ni kitu kingine. Lakini kufanikiwa ni kitu kingine, kutofanikiwa ni kitu kingine. Mimi na mtu wangu mmoja napenda kumtolea mfano, na ameanza kunifanya nipanue wigo zaidi wa kufikiri. Hii unaiona chai na unaona mapinduzi ninafanya, yeye ni chachu. Na ninamshukuru kwa jambo moja tu, na naingia gharama, kila ninachokitengeneza hakipungui zaidi ya kwenda mbele kwa kiwango kikubwa cha pesa. Lakini anachokifanya, hufanya ziara zake, lakini unifata, unaambia Msigwa, hapa ndipo tulipofikia. Na hutumia maarifa yangu kuona tunatokaje hapo ili aweze kuwa imara zaidi na aondokane na changamoto hiyo. Siku ambayo mimi niliumia zaidi, sidhani kama yeye aliumia au anajua hilo, kwa sababu ni mpiganaji. Mpiganaji wanakuwa majasiri sana. Lakini mimi niliumia, alikuja na mpiganaji mwenzake, akashinda wote wanakunywa chai, mwenzake akapata negative, yeye hakupata negative. Akarudi pale pale kwenye hesabu yake ya wiki. Inapanda inashuka wiki. Na watu wote zaidi ya 40 wote wamepata negative, yeye hakupata negative. Kijana mmoja kutoka Mwanza hupenda kuvaa mawani, na dada mmoja anataka kwenda nje ya nchi ambayo imerudi positive. Na nimerekebisha, nitarekebisha na nimemwahidi ataenda salama kufanya kazi kwenye mataifa ya wenzetu na atakuwa salama kwenye vipimo vyote. Lakini huyu katika wagonjwa wote ambao nakutana nao wananipa ushirikiano, yeye bado hatujapata negative. Kesho naamini kwa uwezo wa Mungu nitapata fursa nzuri zaidi. Nimeagiza vitu vingine zaidi kwa niaba yake ili tuweze kutoka hapo tulipo kwenda mbele zaidi. Sasa kwanza lazima uzingatie matumizi bora ya dawa. Hii ni hatua muhimu. Lakini pili, lazima ulete ushirikiano, ulete ripoti ya matumizi unavyotumia na ulipofikia. Alafu baada ya hapo sasa tupate namna ya kuona, tujiulize kwa nini hukufanikiwa. Kinachonisikitisha mimi sana, na nitamuheshimu mtu kwa umri wake, si kwa taaluma yake, hasa wasomi wa bara la Afrika. Kabla sijazungumza haya niliona wenzetu walipofikia wametengeneza robot ya kumbeba mgonjwa kumpeleka maabara na sehemu zinazostahiki kwa daktari. Sio mtu, robot ndogo inamchukua mgonjwa inamlaza, na mengi yanafanyika kupitia roboti. Wasomi wa bara la Afrika kazi yao huzungumza vitu vya kitaalamu vilivyofanyiwa tafiti ya kitaalamu, hawaji kutueleza kwa taaluma yao wamewezaje kumuondoa Mwafrika kutoka hatua A kwenda B, na vipi wamevivumbua kwa kufanya maisha ya Waafrika kuwa rahisi mno. Leo hadi leo tunapima HIV kwenye kipimo ambavyo mimi sikubaliani navyo kabisa, na ningependa kutoa wito. Sio mimi tu ninayepambana na VVU, ninaosaidia Watanzania kuwa na afya bora. Wako wengi sana mitandaoni.
Ukitumia vipimo hivyo ambavyo tarehe zake hazifanani vya msaada, tafadhali sana usinitafute, watafute wengine wakusaidie. Tusipotezi muda kwenye mambo ya hovyo, kwa sababu alivyosema Mwalimu Nyerere, lazima uwe na domo kiasi. Waafrika hawataki watu wenye uelewa mpana kwa faida zao binafsi, kwa matumbo yao na familia zao. Hawatizami jamii pana inavyoteseka. Kijana huyu ambaye ananipa ushirikiano na tunaenda naye na naendelea kupoteza kwa niaba yake ili niweze kunasua mtu ambaye bado hajapata mafanikio kutokana na maarifa nilokuwa nayo, lakini bado hajaathirika yoyote. Ingelikuwa hayuko madhubuti na vipimo, alishaambiwa ana homa ya ini. Lakini kwa sababu anajielewa, kwa sababu anafuatilia kwa umakini kwenye vipimo, leo kafuatilia kaambiwa hana homa ya ini. Walomwambia ni hao wasomi wetu, na walomwambia huna ni hao wasomi wetu. Mimi nilicheka tu, lakini kinachoonekana anachokitumia ni maarifa au mbinu iliyotengenezwa na T.R.Msigwa, na mpaka leo yuko salama. Mwaka mzima umekatika, hajawahi kulazwa na malaria, hajawahi kupungua kinga, yuko vizuri na anaendelea na shughuli zake vizuri. Tatizo ni moja tu, kutoka kwenye wiki kuondokana na mstari huo. Na hapa ninachojifunza T.R.Msigwa ni nini? Kulikuwa kuna lugha ya wanasiasa tuiazime, wanasema kujivua gamba. Sasa damu ni kopi, ndio maana tunashauri. Si lazima ufate ushauri wangu, lakini nakushauri ili kuondokana na changamoto hii. Damu ikishatoa ile kopi ya kwanza, kama ikapata aina ya pili, kuondoka kwake inakuwa ngumu. Ndiyo maana wale wenye kupenda mapenzi zaidi tunawaambia, wakati unatumia dawa epuka maambukizi mapya. Kwa lugha ya T.R.Msigwa, epuka kopi mpya, kwa sababu damu ina kopi utaratibu ambao sio ndio unavuruga utaratibu wako. Kwa mtazamo wako, kwa elimu yako, unaweza ukasema ni virus wanaingia kwenye cells na kula cells, na hatimaye cells zinapungua kiwango ambacho kinashindwa kuusaidia mwili kupambana vyema na changamoto inayojitokeza. Ni elimu yako, ni mtazamo wako, lakini waliotengeneza mashine wamesema kopi, na wana maana nzuri, na ni jambo la maana kusema kopi, kwa sababu ndiyo maana inatathminiwa au inahesabika virus 40, virus 80, virus milioni, chini ya milioni, chini ya 800,000, chini ya 10,000. Ni mashine kazi yake kufanya tathmini ya mzigo uliokuwemo ndani ya damu. Damu imebeba mzigo gani, imekopi mzigo gani, na kufikia katika mafanikio ni kuondoa mzigo ule ili mtu awe salama. Pale kwenye kipimo, dawa iliyoko kwenye kipimo isipate taarifa kuwa damu hii imekopi au imepata maambukizi, kwa lugha iliyokuwa maarufu kwa baadhi ya watu. Kwa ni vizuri sana, maana utateseka ni wewe, si mtu mwingine. Kama utaona ni swala haliwezekani, lifanye, lakini litakugharimu wewe kuliko mtu mwingine. Na bahati nzuri wasomi wengi wetu hawana ufumbuzi, ndio maana watu wanamtafuta T.R.Msigwa, hawapati ushirikiano wa kutosha, kwa sababu ameambiwa na yeye anamwambia mtu. Ni tofauti na T.R.Msigwa. T.R.Msigwa anajaribu kujifunza kupitia mali asili yetu ni namna gani yule aliyoshindikana aweze kutoka. Kwa ni wapongeze wote wale wanaoniambia T.R.Msigwa, mimi sijafanikiwa. Lakini Kuna mtu anaenda kuandika mimi nimetumia sijafanikiwa, sijui ana maana gani. Na unajua HIV ni nini? Tatizo la Afrika ni wivu, choyo, ubinafsi. Ndio speed governor inayoifanya Afrika kuendelea kurudi nyuma zaidi. Utafanya jambo jema, usitarajie kuungwa mkono. Tarajia kupigwa vita udondoke, kwa sababu sio yeye. Kwa mfano, namaliza mazungumzo yangu, yalikuwa ni nukta mbili tu. Natoa mfano wa mwisho namaliza. Leo kuna mtu analipwa shilingi 300,000 mshahara wake. Mtu huyu huenda anapanga nyumba, na nyumba za Dar es Salaam lazima ulipe kodi, hata sehemu zingine lazima ulipe kodi. Lakini kima cha chini kwa nyumba za mjini inawezekana ikawa 50,000 kwa mwezi. Ina maana kama atatoa 50,000 atabakia na 250,000. Inawezekana hapati pesa ya kula kwenye mshahara huo, inamlazimu aweze kutoa 2,000 ili aweze kula raundi moja. 2,000 haiwezi ikakufanya ukala chakula bora, chakula chenye protini na kadhalika, haiwezekani. Sidhani labda wataalamu wa mahesabu, lakini kwa mazingira haiwezekani, kwa sababu ukitizama samaki tu kilo 13,000, nyama kilo 11,000. Sijajua leo au jana ilikuwa shilingi ngapi, lakini kumbukumbu zangu kwa siku mbili nyuma ni 11,000. Hujanunua mkaa, hujanunua mafuta, hujanunua unga, haitimii 10,000. Lazima kwa siku umejibana ni 10,000 au chini ya 10,000 kama una vinginevyo ndani. Unamwambia asili wanga, ataugua figo na kadhalika. Ni kweli hatukukatalii. Anafanyaje huyu? Taaluma mliompa haiuzikani, hana cha kufanya. Anawezaje kutoka hapa kuepuka hicho? Njia rahisi utamwambia usile kwa siku, kunywa chai tu, ili aepuke magonjwa ya figo na kadhalika. Maana yake nini? Ni lazima tukiri kuwa taaluma za walio wengi ambao tunaamini ni wasomi wamefeli na wameshindwa kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Rafiki zangu tunaolima nao mahindi, umwambie bwana, mlo wetu unatakiwa hivi, unatakiwa hivi, ni ngumu sana kuweza hilo, kwa sababu mazingira sio rafiki na hatuwezi kutokana na kipato chetu vile vile sio rafiki. Ni kweli gharama zimepanda na tunatakiwa tufanye tunachojua na tujue tunachofanya. Tule chakula bora, kwa maana tuna taaluma ya kula chakula bora, lakini lazima tuwe tuna pesa nzuri inayotuwezesha kula chakula kizuri ili tuondokane na maradhi yanayotokana na ulaji mbovu katika safari ya maisha. Lakini ni nani analiweza hilo? Ni wachache wale ambao wanaishi kwa mianya ambayo sio rafiki, na ukiyasema utaonekana wewe ni mwanasiasa na utashambuliwa, kwa sababu watu wanataka wapiga makofi, si watu wanaotaka kufikiri na kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukitizama wanaojipanga kumkwamisha Msigwa kwa njia nyingi ni wengi zaidi kuliko wanaojipanga kumwombea na kumshauri afike katika malengo mazuri ya kuisaidia bara la Afrika na kuwasaidia Waafrika. Leo inakuja sindano, muda si mrefu waliopata bahati mbaya kugundulika wana HIV wataanza kuchomwa sindano. Watu wamechoka kula karanga. Mimi nazungumza na wadau, ikiwa wachache, nimepiga hesabu ni zaidi ya watu 150 wanaolalamika, Msigwa tumechoka.
Msigwa sio mwenyekiti wa serikali za mtaa, sio wa kijiji, sina cheo chochote ninachoweza kusema lolote. Maarifa alionipa Mungu na jitihada zangu ni kuona tunawezaje kutumia mali asili yetu kumfanya huyu mtu huenda kwa bahati mbaya amepata maambukizi. Anawezaje kutoka hapo? Na usimlaumu tu. Kasoma, ana degree na ana kofia kaweka kwenye ukuta, lakini hana kazi. Na hata akipata hiyo kazi, anachokipata kutokana na kazi hiyo haiendani na haiwezi kukidhi haja yake. Wakati mwingine anapoteza mwelekeo. Ni sawa na mtu aliyokuwa kwenye pipa la grease, kila anaposhika na tereza. Anapompata mtu hawezi kutathmini au kujua afya na historia ya mtu yule. Anachotaka ni kuwa na mahusiano naye ili aweze kutatua shida zake, kwa sababu amemsomesha mtoto, lakini mtoto hana kazi. Hawezi kudhibiti hisia zake kwa sababu ya mazingira. Hakuna kitu kibaya kama njaa ya kichwa. Kuna njaa ya tumbo na kuna njaa ya kichwa. Njaa ya kichwa ni mbaya zaidi. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha na kutulinda mpaka hapa tulipo. Naamini tutaendelea kumuomba na ataendelea kutuwezesha, kwa sababu Mungu husikia yale yanayoambiwa au anaoombwa na watu ambao yeye amewaumba, kwa mujibu wa mtazamo wangu na imani yangu. Ushauri wangu, tufanye tunachojua na tujue tunachofanya. Inawezekana tulikosea, inawezekana hatukuwa makini, lakini lazima tuwe na nidhamu ya kutosha kwenye kila sekta. Tukiwa na nidhamu ya kutosha, tutafikia katika lengo zuri katika safari ya maisha yetu. Tuzungumze na T.R.Msigwa, ndio lugha tunaendelea nayo kupitia 0752819047, 0713646691. Ombi langu kwa Waafrika wenzangu, tubadilishe mtazamo. Afrika isiwe dampo la bidhaa za watoto wa wenzetu. Tupanue wigo wa fikra katika kipindi hichi cha mwaka huu kwa hesabu hiyo, ili tuweze kufikia katika lengo. Leo ukitizama watoto wa wenzetu kila kukicha wanaonesha faida ya mawazo yao yanavyorahisisha maisha ya ndugu zao. Lakini bahati mbaya, wasomi wengi wa bara la Afrika ni kukandamizana, kupigana vita na kuwafanya watu wawe domo kiasi. Kwa mimi kama T.R.Msigwa narudia kwa uwazi kabisa bila hofu yoyote, nitamheshimu mtu kwa kile alichokifanya na umri wake, lakini sio profesa wake, sio PhD yake na chochote chake. Nitaongea naye kwa kiwango kile alichokuwa na uwezo wa kufikiri. Sidharau taaluma zao, sizikubali taaluma zao, kwa sababu hazijawavusha walio wengi kutoka kwenye dimbwi la umaskini wa hali ya juu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.